Samia oye! Hatukufikiria kama utakuja umeme katika kisiwa chetu. Na mimi hapa ninapoonekana niko karibu na majengo yangu, ingawa majengo yamechukuliwa na upepo wa Hidaya, yako chini, ninapata tabu, ninapata shida, ninapata kila kitu na watoto, lakini namshukuru Mama Samia. Mwenyezi Mungu amjalie heri, amjalie baraka, amjalie imani, angalau na yeye aje katika kisiwa cha Mafia tuje kumuona. Tunamuona kwenye picha tu. Nipo katika kisiwa cha Mafia hiki, wilaya ya Mafia, kijiji cha Chole, kata ya Jibondo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, namshukuru mbunge wetu Juma Kipanga, nashukuru diwani wetu kata ya Jibondo pamoja na wenye viti wetu hapa Chole.
Okay. Picha tutapiga kwa makundi makundi.
Kwa hiyo mradi tumeupokea kijijini Chole na tutajitahidi kuutunza mradi huu kwa faida mbalimbali za sasa hivi, yani dunia hii ya sasa hivi tuliyokuwa nayo tutatumia kwa mambo ya kupoza maji, mafriza, kila kitu.
Tunaanza baada ya viongozi ngazi ya kata, watatakiwa viongozi ngazi ya vijiji
Tutakuwa tuna biashara, tuna mwani hapa Chole, tuna nini hapa hapa mwani tutasaga hapa hapa, na tutaendelea.
na vijiji. Okay. Basi bila kusahau nafasi ya upendeleo, MC na wazee pamoja na wanafunzi,
Shukrani hizo zote zimwendee Mama Samia, na tunaomba vile vile tujengewe tena kiwanda.
wazee, bila kusahau MC baadaye.
Mama asitusahau, atujengee kiwanda hapa Chole cha kusagishia mwani. Tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamed Zaina, ni mzaliwa wa hapa kijijini Chole.
Sio hapa sauti yake. Ehe. Ehe.
Nina furaha kubwa leo kwa kuzinduliwa umeme. Tunashukuru sana kwa kupatiwa umeme hapa Chole kijijini kwetu. Shukrani zote zimwendee Dr. Samia Suluhu Hassan na Omari Kipanga mbunge na wengine waheshimiwa madewani, wenye viti wa vijiji.
Umeme huu unakwenda kukusaidia, unakwenda kuwasaidiaje katika masuala ya uwekezaji na
Yaani kwanza ngoja licha ya hiyo, yule pale kasema sasa kitu kilichopo unaweza ukasema kwanza sisi huku tulikuwa hatujui kama umeme utatufikia. Kumbe saa hizi kuna sayansi, umeme umepita kwenye maji mpaka umetujia sisi huku. Tulijua hatupati. Umeelewa? Haya, twende.
Yaani sisi kwetu umeme ulikuwa kama ndoto. Tunaambiwa kwa umeme hauwezekani kuvushwa hapa kuja kijijini kwetu. Kumbe kitu kinawezekana. Hakuna kitu, tumeamini kuwa hakuna kitu kisichowezekana. Tumepata umeme na hivi unawaka. Kwa hiyo tunashukuru umepita kwenye bahari, umefika kijijini kwetu Chole.
Umepita kwenye bahari.
Umevushwa kutoka Utende kwenye chini ya bahari mpaka kufika Chole. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Hatimaye umeme umefika katika kijiji cha kisiwa cha Chole. Tangia ulimwengu ulivyoumbwa hapa umeme ulikuwa hujafika. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wanaokaa maeneo haya ulinzi wa miundombinu na usalama wa kwao wao wenyewe, kwa sababu kama tunavyojua umeme hauchelewi kuua. Leo tulikuwa na darasa, tuliwaambia wanafunzi pia waende wakawaeleza wazazi wao jinsi ya kujikinga na madhara ya umeme. Kingine ni utunzaji wa hii miundombinu. Kutoka Kilindoni mpaka kufika hapa, serikali imetumia gharama shilingi bilioni 3. Kwa hiyo tuitunze hiyo bilioni 3 ili wananchi wengine waweze kupata hii huduma ya umeme.
Kwa ujumla leo tuko katika kijiji cha Chole, wilaya ya Mafia, ambapo tunazindua au tumezindua mradi wetu wa umeme ambao umetoka kijiji cha Utende Mafia kupita baharini kuja hadi Chole. Umeme huu ni wa msongo wa kilovolt 11 kV, lakini pia tumeweka transformer ya 200 kVA na kusambaza zaidi ya kilomita 8.36 kwa wananchi. Umeme huu umepita baharini kwa umbali wa kilomita 1.17 na mradi huu umetekelezwa na mkandarasi tunayemsimamia sisi TANESCO, anaitwa Nakulo Investment, kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2. Tunaamini umeme huu utaleta manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Chole, na pia baada ya kufika hapa Chole, tuna mradi huu unaelekea kuupeleka katika kijiji cha Juani na baadaye tutafikisha katika kijiji cha Jibondo. Kwa hiyo taratibu zote za kuendelea na mradi huu zinaendelea, hasa kutoka hapa Chole kwenda Juani na baadaye tunapeleka katika kijiji cha Jibondo. Kwa sasa umeme huu umefikia hapa Chole, furaha kubwa kwa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya umeme, na tunamshukuru sana pia waziri wetu ambaye ni naibu waziri mkuu Dr. Biteko na viongozi wote wa TANESCO kuhakikisha kwamba wanasimamia na kuhakikisha kwamba mradi huu unaweza kutekelezwa ndani ya muda, kwa sababu mradi huu umetekelezwa ndani ya miezi 12 kama ilivyokuwa imepangwa. Imeanza Julai 2023 hadi Julai 2024. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kuunga umeme katika majumba yao, lakini pia niwaombe waweze kulinda miundombinu kwa sababu gharama ya mradi huu ni kubwa. Hii ni kebo ya tofauti, sio kama zile ambazo tumezoea za kawaida. Hii ni kebo ambayo inapita bahari.
Vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni kujenga laini ya kitaalamu wanasema overhead ya nguzo ya kilomita 0.9, alafu submarine cable ya kilomita 1.3 na distribution network ya umeme unaoenda kwa wateja ya kilomita 8. Vyote hivi vimekamilika kwa 100% na kwa muda huu tunaweza kusema kwamba kazi yetu imekamilika kwa 100%. Sasa hayo mengine huko mbele yatakuwa ni majaliwa kama tutapata kazi ya kuendeleza kwenda kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo ninachukua fursa hii kwanza kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ikiongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutuamini sisi kama wazawa na kutupatia fursa ya kutekeleza mradi huu. Mradi huu umekuwa na thamani ya shilingi bilioni 3.2 na miundombinu iliyojengwa ina uwezo wa kuchukua umeme wa msongo wa kilovoti 33, lakini sasa hivi kwa kisiwa cha Mafia kina umeme wa msongo wa kilovoti 11. Kwa hiyo ina maana bado kuna wigo mkubwa wa TANESCO wakifikiria kuongeza nguvu ya umeme kwenda kilovoti 33, hawahitaji kubadilisha chochote. Wao ni kubadilisha component vidogo vidogo vya ambavyo tunasema vile vya protection ndio vitabadilishwa kwenda kwenye level ya kilovoti 33. So far tumemaliza vizuri. Kwanza ni washukuru vile vile wananchi wa Chole kwa ushirikiano mkubwa ambao walituonyesha tangu tumeanza mradi huu mpaka hivi sasa tunasema kwamba tunahitimisha. Vile vile ni ushukuru vile vile uongozi wa TANESCO kwa kutupa vile vile ushirikiano mzuri, na hadi tulivyofika hapa nafikiri tulikuwa tumemaliza salama, na tunatarajia huko mbeleni kama watakuwa na kazi nyingine ya namna hii watufikirie kama kampuni ya kwanza ya kizawa ambayo kwanza tumetekeleza mradi ndani ya wakati, ndani ya bajeti ile ile ambayo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo nafikiri tunasimama katika nafasi nzuri ya kuwa washindani wakubwa katika kazi ya kufanya kulaza waya wa umeme ndani ya bahari. Hii sio kazi ya kwanza, tumefanya kazi nyingine kule Lake Tanganyika, tumewasha kisiwa cha Mandakelenge. Kwa hiyo hii ni kazi yetu ya pili, na endapo itajitokeza nyingine ya tatu, then tutakuwa tuko tayari kuchukua fursa hiyo.
Labda changamoto gani mlizokutana nazo?
Asante. Changamoto kubwa ilikuwa ni kupata vibali. Umejua hii hapa eneo ambapo tumepitisha waya ni hifadhi. Kwa hiyo kuna watu wanaangalia hifadhi ya bahari. Hawa walichelewesha kidogo kutoa vibali kwa sababu kulikuwepo na taarifa inaitwa Environment Impact Assessment ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo ilichelewa kidogo kwa sababu waya umefika tangu mwezi wa 3 tarehe 5 ulikuwa umeshafika Mafia. Kwa hiyo imechukua kama miezi mitatu mingine mpaka kupata kile kibali, na tulivyopata tumetekeleza ndani ya wiki 2 kamili. Kwa tumeshafikisha waya Chole na kuwasha.